Watu na watu waliomo wakaambia, bwana unajua ndugu yako wakati mnatoka mahakamani alichukua mchanga chini, mchanga. Yule bwana tunamjua ni mtu hatari sana. Sasa tunachokueleza, elewa kwamba kama ataenda kufanya, maana yake unaondoka. Tunachokuomba na kukushauri, nenda mkazungumze, muyamalize. Bahati nzuri yule anayeniambia hayo maneno aliyeona alinichukua mimi niwe shahidi wa kwenda kumsimulia baba mdogo haya maelezo. Nikamwambia baba mdogo maelezo siwezi kumsimulia, tubebe na watu wazima. Tukaenda na wazee wawili, tukafika mpaka nyumbani kwake, tukampa haya maelezo. Baba mdogo alitueleza neno moja, akasema kama yule ndugu yangu kachukua mchanga ili aniloge mimi, na kuahidini kwamba siku atakayoniloga siku ya pili yake atakuwa maiti. Nimeeleweka vizuri mpaka hapo? Ndio nakwambia mimi nimeishi maeneo ya uchawi na ujua uchawi. Uchawi ni hatari. Ndio siku ile nilisema kwamba ni bora ukutane na mnyama simba kwenye pori kuliko binadamu mchawi. Maana yake ni mtu hatari sana. Hamwezi kuamini siku hiyo tumekaa katika hali tusiyoitegemea. Yule baba mkubwa anaenda sehemu hivi shambani huko. Amefika huko shambani ameruka tu maji. Hapo hapo akaanguka akafia huko huko mtoni. Nimeweka vizuri mpaka hapo? Amefia huko huko mtoni. Kuna vitu ukiwa navyo mchawi akifanya fujo zake, matokeo yake lazima yatapatikana msiba nyumba ya jirani. Useme la ilaha illallah. Useme la ilaha illallah. Useme la ilaha illallah. Lakini huko tusifike, tutafika huko mbele, tusemeni inshallah. Tusemeni inshallah. Baada ya kufika yule bwana, mimi nilipofika nyumbani kwake kule Zanzibari, kwa kesi aliyoniitia kwa mara ya kwanza, ananieleza kwamba bana, mimi nimekuita hapa lakini hii nyumba yangu usiku hailaliki. Nyumba ina mauzauza na yako majumba mengine nyinyi msioelewa madhara yake. Unaweza ukakuta nyumba usiku kuna mapanya, kuna mapaka, kuna vitu haviishi. Hivi unajua wewe hata nyumba kila siku kuna sisimizi wasioisha, wasiosikia dawa, haijulikani ni msimu wa joto wala msimu wa baridi. Wewe unaweza ukaona ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida. Sio cha kawaida. Unaweza ukakaa kwenye nyumba yako wewe, zile nguo ndogo ndogo zinapotea. Nguo ndogo ndogo mnazijua? Si mnazijua nguo ndogo ndogo zile? Wewe unaona ni kitu cha kawaida, si kitu cha kawaida. Hiyo nyumba ina hatari. Yule bwana ananiambia, ustazi, humu hamlaliki. Kwa maelezo aliyonipa, nikamwambia siwezi kulala nyumba kama hii. Hii nyumba ya namna hii siwezi kufanya nini? Kulala. Kwa sababu niliwahi kulala nyumba moja kule Same, hiyo nyumba imelogwa. Unajua kulogwa? Ukilala kwenye hiyo nyumba, ukilala tu kitandani unatolewa kwenye kitanda unapelekwa sebuleni. Yaani ukisinzia tu unabebwa unapelekwa sebuleni. Nimefika kwenye hiyo nyumba, mama huyo ananieleza kwamba nyumba yangu mimi ina tatizo, ina tatizo hivi na hivi. Ule mama akawa ananificha, ananiambia sasa leo sijui wanangu hawajaenea na kuomba mwanangu hii kazi tuifanye kesho. Kumbe anataka nilale na mimi nipelekwe sebuleni. Mmejikuta usiku niko sebuleni. Ikawa ni hatari kubwa, wallahi nakwambieni mchawi kitu cha hatari sana. Baada ya hapo sasa nimepelekwa sebuleni, maajabu makubwa sana. Yule mama sasa ameamka baadaye anakuja kuchungulia chumbani hakuna mtu, ananikuta niko sebuleni. Akaniuliza, mbona mwanangu huko huko? Nikamwambia a, kule ndani mmeona joto, mmeona nje kupumzika sebuleni. Yaani nikatumia busara kidogo. Akasema mwanangu, sio joto, sisi tukilala kitandani tunashushwa chini, tunaletwa wote sebuleni. Hii hali imekuwaje? Nikamwambia na mimi nimefanyiwa hivyo hivyo. Yule mama, tukio hili nitalisimulia vizuri huko mbele, semeni inshallah. Ile hali ilivyokuwa ni ngumu kule, nikamwambia yule bwana, siwezi kulala kwenye nyumba yako, mimi naomba unitafutie lodge. Akanitafutia sehemu nikalala. Asubuhi yake nikafanya safari ya kurudi Dar es Salaam. Kesho nikaondoka nikaenda mpaka nyumbani kwetu Tanga kuzungumza na babu yangu, kwa maana ya baba mdogo yake baba yangu mzazi, ambaye babu yangu ana miaka 86 kwa sasa, lakini baba yangu ni mkubwa zaidi kuliko huyo babu yangu. Nimeweka vizuri mpaka hapo eh? Kwa sababu mimi ni katika watoto wa mwisho mwisho wa mzee Omari mwenyewe. Baba yangu kazaliwa mwaka 1926 na yuko hai mpaka kesho. Mwenyezi Mungu amjalie kesho na kesho kutwa na mazingira yajayo yamfike. Hii mpaka kesho kwa uwezo wa Mungu atakuwepo. Maana hata akifa leo kesho atakuwepo, maana hatujamzika bado. Lakini namuomba Mungu, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu babangu. Hata huo ni mrefu eh? Sasa unataka aondoke haraka tena.
Kuna vitu vikubwa sana. Baada ya kufika kwa babu akaniambia maneno makali sana yule babu, kwa sababu ananitania mimi mjukuu yake, akanitukana. Lakini akaniambia nitafutie kondoo mmoja. Nikampa kondoo yule mmoja. Akaniambia kaa hapa nikupe vitu. Nikakaa kama siku tatu hivi. Baada ya hapo akanipa kitu kinaitwa MWEKEI. Mnaijua hadithi ya MWEKEI? Nimeianzia hapo kuifahamu MWEKEI. Nikaondoka, nikafika mpaka Dar es Salaam, nikavuka maji mpaka Zanzibar. Nikafika kule, alhamdulillah, tukafanya kazi siku hiyo. Fanya kazi hasa ya kutosha kabisa, ya kufa na kupona. Baada ya kuimaliza ile kazi asubuhi mapema kabisa, yule wa kujimwambafai tunamuona anabeba vilago vyake, anasema mimi ninaondoka huu mtaa. Mtu anaihama nyumba yake. Wallahi nataka nikuambieni ukweli wa mambo. Ikiwa kuna mtu leo hii analogwa na mtu na huyo anayemloga anahisi ni mtu wake wa karibu, bora aendelee kumloga, basi huyo mtu abaki endelee kulogwa. Lakini ikiwa umechoka kulogwa, umefika pahala umeteseka, umetaabika, umesema nimechoka na mimi haya mateso ya hawa wanaomtangazia vita, majibu yake na salamu yake, mwambie MWEKEI. Hebu sema MWEKEI. Sema MWEKEI. MWEKEI ni mmoja katika miti ya ajabu, hakuna mfano wake, ambayo hii mti wa ajabu wa MWEKEI, nataka nikueleze kuna siri ambayo siwezi kuitaja hapa, lakini nataka nikuambie hivi: iwe ni mtu ana kesi imeshindikana mahakamani, kesi inavunjwa na MWEKEI. Hiyo ninakueleza mimi, hiyo MWEKEI na vitu siwezi kuvitamka hapa, lakini kwa uwezo wa nani? Wa Allah. Yaani wewe muulize mtu anayetoka Tanga aliyesikia hadithi ya MWEKEI, mwambie hivi MWEKEI, hata kama huijui hii kitu inaitwa MWEKEI, uliwahi kuisikia? Atakwambia niliwahi kusikia. Hivi mueleze kuna siri gani? Anaweza akakusimulia tu kwamba hiyo ni hatari. Nimeweka vizuri mpaka hapo? Hivi nafikiri watu wote hapa hamna mtu ataka hata mmoja hapa. Hata Mzigua na Msambaa tu hayupo. Hiyo MWEKEI ni kitu kingine. Naeleza kitu ninachokieleza na hakika nacho, najua nini kinafanyika kwenye MWEKEI. Simeweka vizuri mama zangu mpaka hapo? Yaani lile ambalo limeshindikana hili limekuwa zigo. Na leo nikasema kwamba mimi nataka niweke alama, niache alama Albayana. Tusemeni inshallah. Tusemeni inshallah. Unajua kule kwetu Tanga sisi tunazo hazina nne. Hazina ngapi? Nne. Ziko hazina nne. Moja katika hizo hazina nne ni hii MWEKEI. Na hapa kwa mara ya kwanza nimeamua kuitoa hazina moja. Ziko tatu huko mbele zinakuja. Hizo tatu japo sijazijua zote, lakini inshallah kwa kuwa hao watu wenye nazo wako hai, iko siku nitazijua na zitatua Albayana. Tusemeni inshallah. Tuseme tena inshallah. Maana ifike pahala hawa China sisi tuwakomeshe, ikiwezekana wanase. Au nyinyi mnasemaje? Ikiwezekana wafanye nini? Wanase. Lakini mpaka nitoe maamuzi ya kuitoa, mkurugenzi awe amenishawishi sana. Tuseme la ilaha illallah. Tunajua kuna watu humu wametegewa mavitu ya ajabu sana. Unajua haya mashaitani hayo, ukiona shaitani maana yake huu shaitani ametumwa. Shaitani anaweza akatumwa na mchawi, halafu akishatumwa na ule mchawi, shaitani anapewa kiapo cha kichawi. Anaambiwa nenda kasimamie mgonjwa huyu kwa dawa yoyote atakayopewa, hiyo dawa uiue nguvu yake ili isifanye kazi katika mwili wa binadamu. Anapewa maagizo ya kiapo. Ndio shaitani unamwambia aondoke, anakuambia siwezi kutoka na kule siwezi kurudi, nikirudi nitaenda kuuliwa, nitaenda kuteseka. Amepewa maagizo ya kiapo, lazima usimamie uchawi huu ili huyu mtu asiweze kupona. Na hata akipewa dawa, dawa atakaitumia uue nguvu ya hiyo dawa. Wako wengi humu, mtu umetaabika mpaka umekata tamaa, mpaka umechoka. Sasa hiko kuchoka kwako, huko kukata tamaa kwako, kuanzia leo aliyefanya biashara hiyo mwambie MWEKEI. Ukurasa mpya wa majambo yetu. Najua kuna wakina mama humu ni wapambanaji, ni wafanyabiashara, wanazunguka, wanahangaika, Mtu anaweza akakaa tu akaamua, huyu mama fulani anahangaika, anataabika, anashughulika, acha nimpige kakitu. Nilieleza hapa kuna uchawi kule kwetu Tanga unaitwa kisimo. Ukipigwa wewe kisimo unaonekana kama kituko, kama unanuka wewe, utazungusha biashara kutwa nzima, hata dela liwe ni zuri. Mtu anagusa tu, huyu akija anaishika tu, mwenzangu ni zuri, bei gani? Ah, nenda uje wiki nyingine. Yaani wewe ndi hiyo kutwa nzima unazunguka mpaka miguu inauma. Wako mnateseka na hali hiyo, wako mnazunguka na hali hiyo, wako watu mnataabika na hali hiyo. Lakini ifike pahala anayefanya dhuluma hiyo, ifike pahala anayefanya uovu huo, mwambie hivi, MWEKEI. Hiyo ndiyo njia ambayo tunakwenda kumaliza huu mjadala. Tusemeni inshallah, tuseme tena inshallah. Siku ile alhamdulillah, kwa bahati nzuri tulisema zawadi hii maalum ya MWEKEI ambayo hii inakwenda kupambana. Mimi sikuambii MWEKEI uitumie kwa jambo gani, ikiwa ni kwenye duka, ikiwa ni kwenye mgahawa, ikiwa ni kwenye mwili, ikiwa ni vitu viko kwenye mwili, viko kwenye majumba, viko kwenye nini, nitakuelekeza namna ya kwenda kuifanyia. Tusemeni inshallah. Kwa sababu hii unaweza ukaitumia kwa mazingira yote. Inawezekana hapo ndani ndio kuna tatizo. Wewe hujai kuona mtu akitoka ndani ya nyumba yake haumwi, lakini akirudi ndani anaumwa. Akienda kutibiwa huko atapona yeye, lakini akirudishwa kwenye hii nyumba hii tayari ugonjwa unaanza. Si wako watu wa namna hiyo? Sasa nakueleza mimi kwa sababu ya mambo nimeyaishi, nayajua, nimeyashuhudia mimi. Mtu atatibiwa, atahangaika na kuambia mimi ustadhi, yani nikitibiwa huko nikishapona siku natua tu hapo nyumbani, siku ya pili yake mimi mgonjwa. Sasa jiulize swali, hali hiyo nini? Jiulize swali, hali hiyo ikoje? Maana yake hiyo nyumba imeharibika. Mtu anatamani aondoke nyumbani kwake akaishi nyumba nyingine ya kupanga, aondoke nyumbani kwake. Majumba mengine yameharibika, mengine yamefanyiziwa mpaka inafika kitu kibaya. Na ndio maana siku moja hapa nilizungumza nikasema ni bora ulogwe na mchawi mwenyewe kuliko kulogwa na mtu asiyekuwa mchawi. Nilieleza hapa mimi. Kwa sababu ukilogwa na mchawi anajua nilichokifanya mimi kina uhakika, amekupigiza mara moja, anajua kama lengo langu huyu mtu aumwe na macho basi macho yanamuuma. Kama lengo lake ni kiuno kikutese wewe, kikutese wewe, anajua huyu ushammaliza. Lakini yule ambaye sio mchawi, yeye anaenda kwa mchawi huu, mloge mama fulani, unalogwa. Wewe anakuona unatembea, kumbe usiku hulali, mgongo unauma. Aliziki, anaenda kwa mchawi mwingine, mpigize mama fulani, kichwa kinaanza kukuuma. Kwa hiyo unakuta wewe mtu mmoja umelogwa hata na watu 20, wewe peke yako. Sasa unafikiri watu 20 wamekuloga wewe, unafikiri kitu cha mchezo wewe? Kila dawa unaitumia unapata tu kanafuu, kumbe umeondolewa na tatizo lingine. Sasa kumebaki ule uchawi wa mzee Shomvi, ukiondoka ule umebaki ule wa mama Halima, ukiondoka ule umebaki. Sasa wewe unakuwa ni hatari kubwa, ndugu zangu, nataka nikwambie. Lakini ifike pahala na sisi tuseme MWEKEI. Nakuambia ukweli. Sasa insha Allah taala, bwana mkurugenzi, nikuombe kwa muda huu zawadi ile maalumu ya MWEKEI kutoka Tanga sasa rasmi iweze kutoka kwa muda huu. Lakini tulieleza utaratibu kwa wale ambao walikuwa hawakuwepo kwamba hii MWEKEI kwanza haitolewi hadharani kama hivi. Hii inatolewa kwa mtu mmoja mmoja tu. Mtu amekuita nyumbani kwake, anakuambia bwana, mimi nina moja, nina mbili, nina tatu, unaenda kumfanyia shughuli yake. Nimeweka vizuri mpaka hapo, kama alivyoeleza mkurugenzi kwamba mnaitwa tu mahala, mnaenda kufanya tukio. Sasa ukienda kufanya tukio, maana yake yule mtu anatoa mzigo, anatoa mzigo, si mnaujua mzigo? Maana yake sasa unafikiri kutoka Tanga nije Dar nivuke maji halafu nirudi niende kwetu, hivi mzigo umetoka au hujatoka? Hizo nauli tu maana yake ni mzigo tosha. Sasa kwa mazingira hayo nikasema, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaitoa MWEKEI hapa kituoni, lakini tutaitoa kwa kiwango ambacho kwa uwezo wa Mungu kila mmoja apambane kukipata, aweze kupata zawadi hii ya ukombozi kwake katika maisha yake, zawadi ya MWEKEI. Na kusema kwamba kila mmoja achangie shilingi 10,000. Wallahi 10,000 hii unaweza ukaona ni kubwa sana, lakini kwa zawadi hii ya MWEKEI na kueleza, muulize mtu yoyote wa Tanga, haiwezi kutoka kwa thamani hii. Kwa sababu si mpo hapa, kwa nini andike kwa mati na kati wino upo? Nimeweka vizuri mpaka huwezi kupata MWEKEI kwa njia hiyo. Sasa nataka nikuambie, kama unaweza kuchukua mbili, unaweza kuchukua.